Karibu tena ndugu mtazamaji wa kipindi chako kizuri sana kwa kunifuatilia. Pia napenda kuchukua nafasi hii ya kuweza kuwashukuru watu wote walioagiza vitabu mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali. Nashukuru kwamba tutakufikia popote pale ulipo, madamu uwasiliane na sisi, maana sisi ni watumwa wako. Tutatengeneza namna ya kwamba jinsi gani upate, maana nia na lengo ni kwamba uende mbinguni usipate hasara ya, maana haya mambo yote yanapita. Karibu tena katika kipindi chako kizuri unachokipenda cha neno la Mungu, neno la uhakika kutoka kwa mtumishi wako, mtumwa wa Bwana na mfungwa wa Kristo Yesu, Reverend Lawrence Mapunda. Kwa unyenyekevu mkubwa anakuletea hiki kitabu, Kwa nini watu tunaomba? Wewe ndio umejiuliza swali kama hilo. Kwa nini watu tunaomba? Mungu alituumba tuombe kwake? In fact si kweli. Mungu alituumba tuwe marafiki kabisa wa kwake. Kuomba kulianza wapi? Na kwa nini watu tunaomba? Niombeje? Naomba sana, mbona sipati? Ni katika kitabu hiki, Kwa nini tunaomba. Tulianza kuomba baada ya Adamu kuasi, na baada ya Mungu kutaka kumrejesha. Umefanya nini Adamu? Alianza kumlaumu Mungu. Ndipo mbingu zikapitisha kwamba mwanadamu asipate kitu chochote bila kuhusika yeye. Ndio maana tunaomba, na lazima uombe ufike mahali kikombe cha Moabu kijae. Mungu anasema sitaiadhibu Moabu mpaka kikombe chake kitakapojaa. Kwa unapoomba ni kwamba unaumba. Unapoomba maana yake Mungu unataka kufanyie unayotaka. Adamu alimlaumu Mungu kwa sababu hatusomi kwamba Adamu alimwomba Mungu mke. Kwa mbingu zikapitisha kwamba mwanadamu asipate chochote bila kuhusika yeye. Na katika kitabu hiki utakuta mambo mengi sana, jinsi ya kuomba, kwa nini sijibiwi, na kadhalika na kadhalika. Nisikumalizie uondo, hiki kitabu hutajuta kukinunua na kukipata, na utakuta jinsi mbinu mbalimbali za kuomba, na utakuta maswali mengi sana ambayo yamejibiwa na watu waliotaka majibu yake kwa maswali waliotaka kujua. Kwa hiyo ni mimi Reverend Lawrence Mapunda. Unaweza ukatufuatilia katika YouTube yetu, jina Rev Lawrence Mapunda. Simu yangu ni 0754 664 398, 0754 664 398.